Wajasiriamali nchini wamehimizwa kuchangamkia fursa za biashara za mitandaoni ili kuongeza wigo wa masoko ndani na nje ya nchi kwa lengo la kuweza kujiajiri na kuajirika katika sekta ya uchumi wa bluu. Akizungumza wakati wa ufungaji wa mafunzo kwa wanafunzi wa ujasiriamali huko Chuo cha Karume Mbweni, afisa TEHAMA kutoka Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ZEA, Gharib Said Gharib, amesema mafunzo hayo yatawezesha wajasiriamali kufanya biashara zao kuwa na ubora, viwango na kupata soko la uhakika litakalopelekea kuongeza kipato chao na taifa. Aidha, amesema mradi huu wa SEBEP utawezesha vijana kuimarisha ubora na ufanisi wa upatikanaji wa taaluma itakayopelekea kuongeza kiwango cha ajira kwa vijana.
Tumeweza kutoa elimu au kuwaeleza na kuwafunza jinsi gani masoko ya kidijitali yanaweza kuwasaidia wajasiriamali wetu kuweza kufanya biashara zao kupitia mitandaoni. Hiki ni kitu muhimu sana. Huu ni mwanzo tu, lakini tuna imani kwamba mafunzo haya yatakuwa endelevu.
Mkuu wa divisheni ya uratibu wa miradi ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, Raya Idrisa Mada, amesema hivi sasa ulimwengu umekuwa na mfumo wa kidigitali zaidi ambao utahitaji wajasiriamali kutangaza bidhaa zao na kuwafikia wateja wao kwa haraka.
Vipi teknolojia ikiwemo mitandao ya kijamii inatumika katika kuwasaidia katika kazi zao za kila siku, kukuza chapa zao au tunaita brand zao, pamoja na kuweza kuongeza masoko yao au kutanua masoko yao, badala ya kuwa hapa Zanzibar peke yake, wakaweza kukuza nje ya Zanzibar na Tanzania, lakini duniani kwa ujumla. Kama tunavyojua sasa hivi ulimwengu ni wa kidijitali. Kila mtu anakaa nyumbani pengine na kompyuta yake au simu yake ya mkononi, simu janja au tunaziita smartphone. Ana uwezo wa kukaa na kuweza kuona kile ambacho kinatokezea aidha akiwa ndani ya nchi au nje ya nchi. Kwa hii ni fursa adhimu kwa wajasiriamali kuweza kuona kwamba sasa kwa vitu ambavyo wanavitengeneza au kwa huduma ambazo wanazitoa, kwa sababu kwenye ujasiriamali sio kuwa na bidhaa tu, lakini hata huduma. Kwa hata watoaji huduma na wao vipi wanaweza kuwafikia walengwa kwa kasi zaidi.
Kwa upande wake, mhasibu mradi wa SEBEP Sahia Salum Juma amesema mradi huu utakuwa na ujenzi wa miundombinu ya vituo vya uwezeshaji kiuchumi kwa wananchi Unguja na Pemba, ambapo zaidi ya vijana 42,707 watanufaika na mradi huo. Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema yatawaongezea fursa za kupata masoko zaidi na kuinua uchumi wao.
Kwamba nimeweza kujua watu wana uwezo wa kufanya marketing online na wakaweza ku afford massive audiences na wakaweza kufanya kazi, lakini pia wakaweza kuempower zile bidhaa zao kupitia online kwa muda mchache sana. Lakini pia nimeweza kujifunza mengi kupitia mafunzo haya.
Mafunzo haya yatatusaidia sana. Kwa mfano, kwa upande wangu mimi binafsi, tunatoa mikopo pale. Kwa hiyo kabla ya kupewa mkopo, mtu lazima kwanza apewe taaluma. Kwa hiyo hii itatusaidia sisi kwa wajasiriamali wetu kupata taaluma iliyokuwa sahihi. Kumbe katika kutafuta market wanaweza akatumia simu zao au wanaweza akatumia mitandao kwa kuelezea marketing zao au kwa kuonesha biashara zao, sio kwamba kujiposti tu WhatsApp tu, kumbe wanaweza wakatumia hivi ili kuweza kuelezea biashara yao na ikawa ni rahisi kabisa.
Mafunzo hayo ya siku 2 yamesimamiwa na ZEA kupitia mradi wa SEBEP unaotekelezwa kwa mashirikiano pamoja baina ya Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kipindi cha miaka 5, 2022 hadi 2027.